Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Back to the mic, yaani sehemu ya 64 ya simulizi yetu nzuri Niende Wapi Dunia Imenichukia, ikiwa imeandikwa na Zuberi R. Mavugo. Director Owen ikiwa ndo msimuliaji wa simulizi hii, lakini kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment ndo tunaweza kuendelea kuipata simulizi hii vizuri kabisa. Hapa inaendelea sehemu ya 64. Sehemu ya 63 iliishia pale mahali tulipoweza kujua maisha mapya ya Masumbuko ndani ya jiji la Mwanza, alivyokuwa mtu wa kuogopwa sana katika ule mtaa wa Mbugani aliokuwa akiishi yeye pamoja na kikosi chake cha wahuni. Alikuwa akipita mtaani kila vitu vya watu, halipi na wala asiulizwe. Walizoea tabia hiyo kwamba yeye ndo mbabe wa mtaa. Lakini aliendeleaje katika maisha yake? Hii ni sehemu ya 64. Tunaendelea. Anaogopwa zaidi ya njaa, hapendwi kama ugonjwa wa zinaa. Wazee wa watu wamekuwa wakipishana kila siku vituo vya polisi kwa ajili ya kuwatoa watoto wao ambao hukamatwa kila eneo kwa makosa ya uvutaji bangi. Wameshindwa hata kusoma shule. Yote hayo yamesababishwa na Masumbuko. Kwa nini wampende? Wamchukie nani? Huyo ndo Masumbuko wa sasa. Yeye kuogopa kwake alikufananisha na dhahabu. Alimshangaa sana mtu asiyemwogopa. Ilikuwa ni sifa kwake kukimbiwa na binadamu wenzie. Hakujuta na kujiona mnyama hata kidogo. Kitendo hicho kilimpelekea akose saluni ya kunyolewa nywele, maana kila alipoenda kwenye saluni yoyote mtaani vinyozi walimkimbia. Nywele akafuga na kuwa mfano wa kichaa. Kujipenda kukawa hadithi kwake. Masumbuko wa juzi hakuwa Masumbuko wa leo. Alikuwa mfano wa kichaa, kuanzia mavazi hadi roho. Kila siku amekuwa mtu wa madili. Yapo ambayo huyafanya peke yake na yapo ambayo hufanya pamoja na kikosi chake. Anajiamini kiasi cha kutembea muda mwingi peke yake, ingawa ni maeneo hayo hayo, lakini hivi sasa alikuwa amepanga chumba chake pekee, hakuwa akiishi tena na wahuni wenzie. Naam, kama ilivyo kazi ya mtaani ndivyo hivyo hivyo ilivyo kazi kwa wenye nyumba aliyoishi. Baba mwenye nyumba alipelekeshwa kama mmoja kati ya wahudumu wa nyumba ile. Hakuna mwezi hata mmoja iliyowahi kulipa kodi ya chumba chake. Hakujutia hilo. Alichoshukuru ni kwamba pumzi anaitoa kila siku. Hakuwa na wazo la kwenda kumshtaki hata siku moja, maana aliogopa yangeweza kumtokea puani. Masumbuko kumbukumbu za kumtafuta baba yake kwa kama awali hakuwa nazo tena. Alichojali ni kufanya mambo yake pekee. Alijiona yuko sawa kuliko hata usawa ulivyo. Na hayo ndo maisha halisi ya Masumbuko, mwana wa Maduhu ndani ya jiji la Mwanza. Tumuone mhusika mmoja hapa, tukiachia Maduhu, no, tukiachana na Masumbuko. Anasema umuite Mau ama Lidi, yote ni juu yako. Unachojali ni kuitika na kufuata unachomuitia. Kwake kucheka ni jambo la dharura sana, kununa ni jambo la kawaida. Amekuwa hivyo ndani na nje ya jamii yake kwa muda mrefu sana, isijulikane sababu ni nini. Waliomzoea hupiga naye soga, wasiomzoea humwogopa. Watu wengi waliojaribu kuzuru nyumba yake wamekuwa wakijiuliza, mtu wa kukasirika kila sekunde awezaje kuwa na mke pamoja na watoto?
Jibu lilikuwa ni adimu sana kupatikana kwa wale walio wagumu wa kufuatilia. Hata hivyo, waliofuatilia walipata majibu rahisi sana kwamba mke wa Ridi ama Mau ni yeye aliyeupenda ununaji wa Mau na hata kumfuata kwa mdomo wake enzi za ujana, kisha akamtamkia wazi kuwa amemuhusudu na anahitaji walau kuishi naye katika tabu na raha. Jambo hilo lilikuwa likiwashangaza wanaume wengi na hata wengine kufikia hatua ya kushikilia sifa za umbea ambazo huwa ndani ya akili za kike. Hujikuta akimfuata mke wa Mau na kumhoji, ulichokipenda kutoka kwake nini hasa? Bila hiana, mke wa Mau huwajibu, ndoto zangu zilikuwa ni kuishi na mwanaume ambaye yupo makini muda wote, si mwongeaji ovyo ovyo wala si mpore wa hasara, mkali mwenye mamlaka ya kuongoza chochote. Nilipokutana na huyu, yeye akaonesha kuwa nazo, nikampenda na kuishi naye. Jibu hilo limekuwa likiwashangaza waume kwa wake. Vipi mtu ampende mtu kutokana na ukali wake? Yote hayo na mengine mengi hayatuhusu sana ndani ya hadithi yetu. Naam, jina kamili anaitwa Mauridi, lakini wengi wamezoea kumfupishia kumuita Mau ama Ridi pekee. Hiyo ni kutokana na uzembe wao wa kuita jina zima. Kwa muda wa takriban miaka 10 amekuwa akifanya kazi ndani ya kampuni ambalo lipo chini ya mtu mmoja kwa jina la Mashaka. Akiwa kama mmoja kati ya watu wenye tabia ya kujipenda kwanza kisha kampuni baadaye, ameweza kupelekea kampuni liyumbe kwa miaka 10 aliyokuwepo, ingawa kila siku alikuwa akiomba msamaha na kusamehewa. Lakini kwa kipindi hicho tabia yake ilikuwa imevuka mipaka. Ilibainika kuwa ndani ya hujuma aliyoitia kampuni lake hasara, kitendo kilichompelekea mzee Mashaka kuchukua uamuzi wa kumfukuza kazi Mauridi. Ni jambo hilo ambalo lilimpelekea kuendelea kuzitandika bia hadi muda ule wa usiku wa manane ndani ya sebule yake na asijue nini afanye. Mawazo mengi yalikuwa ndani ya kichwa chake. Amenifukuza kazi ingawa najua nina mke na watoto. Sasa lazima anipe pesa ya kuanzisha miradi yangu itakayofanya familia yangu isihangaike katika janga la njaa na watoto wangu wasome, alisema huku akitazama bia iliyokuwa akiendelea kuburudika naye. Ni hapo alipopata jibu la kile alichokuwa kikiwaza muda wote. Akainuka na kuelekea chumbani kwa ajili ya kujipumzisha. Siku hiyo ilipita na siku iliyofuata asubuhi na mapema alidamka na kuelekea moja kwa moja hadi kwa rafiki yake wa muda mrefu kwa jina la Eric. Siku hiyo ni moja kati ya masiku aliyofurahi Bwana Mauridi, na hiyo ni baada ya kuonana na rafiki yake yule ambaye kwa muda sasa wamejikuta wakishindwa kuonana naye kutokana na kutingwa na majukumu. Swala lililonileta hapa ni moja tu. Huyu mtu kwa jina la Mashaka ambaye ndiye mwenye kampuni nilokuwa naifanya kazi anatakiwa kukamatwa mara moja, sawa? Maulidi alisema huku akimsonteshea picha ya Mashaka rafiki yake huyo. Ondoa shaka, kazi yako itafanyika bila wasiwasi. Cha msingi acha pesa ya kutosha na utoe maelekezo sehemu anazopatikana sana huyo Mashaka. Pesa chukua na kuamini sana. Huyo mjinga kwa jina la Mashaka hujifanya anapenda sana kazi kuliko kitu chochote ndani ya maisha yake. Muda mwingi anapatikana kazini, akirejea hurejea usiku sana nyumbani kwake. Maulidi alitoa maelezo ya kutosha. Hata alipomaliza maongezi yao waliagana. Maulidi akarejea nyumbani kwake huku akijua kazi yake lazima itaenda vyema. Wakati huo huo, Eric alichukua simu yake na kuitafuta namba iliyoandikwa Jemedari. Alipoipata akabofya kitufe cha kupiga kisha akaweka sikio na kusikiliza ikiita. Haikuita sana, tayari ikawa imepokelewa. Ehe, Ero, uko wapi? Sawa, mwisho ushamaliza, basi njoo nyumbani kwangu, kuna dili la maana limejitokeza faster. Poa, nakusubiri. Mr. Eric alisema kisha akakata simu na kuanza kuvuta sigara.
Aliendelea na kazi yake ile ya kuvuta sigara kwa takriban masaa mawili na robo. Ni hapo alipoonekana Masumbuko akiingia ndani ya nyumba yake. Walisalimiana na muda kidogo maongezi yalianza. Nimekuita hapa kwa ajili ya dili ambayo linakuhusu wewe mwenyewe bila kuwashirikisha wenzako. Dili hili ni hatari sana, hivyo unapaswa uwe mwangalifu, Mr. Eric alisema. Itaendelea. Nadhani kila mmoja anakumbuka kwamba kaka wa Maduhu kipenzi ambaye alikuwa anamlea Maduhu naye alikuwa anatumia jina la Mashaka. Lakini hapa pia tunaweza kuona kwamba Mashaka ndio mtu anayetakiwa kukamatwa na aweze kuletwa mbele ya Maulid ili aweze kutoa hela ya mtaji kuweza kumfanya Maulidi aweze kuanzisha biashara baada ya yeye kumfukuza kazini kwake. Je, inawezekana kuwa Mashaka huyu anayeongelewa ndo Mashaka yule ambaye alikuwa akimlea Maduhu? Na kama akiwa ndiye, basi ni bonge la lugha gonga, na kwa maana Masumbuko huyu ndo mtoto wa yule bwana mdogo ambaye Mashaka alikuwa anamlea ambaye ni Maduhu. Itakuwaje? Usikose sehemu ya 65 kuweza kufuatilia mziki huu jinsi utakavyoenda hapa ndani ya simulizi hii. Niende wapi ili hali dunia nzima imenichukia? Tukutane sehemu ya 65. Lakini kwa shilingi 100 tu. Hauna haja ya kusubiri wiki nzima vipande vitano. Chukua kwa shilingi 100 tu vipande vitano sasa hivi kupitia WhatsApp ya simu yako, ambapo utachangia shilingi 500 tu kupata vipande vitano, na ukichangia zaidi mfano 600 utapata 6, 700. Yaani inamaanisha kipande kimoja utachangia shilingi 100 tu. Huna haja ya kuendelea kusubiri. Icheki namba 0712505163. Tuma kiasi kulingana na sehemu unazotaka kwenda namba hiyo, kisha ingia WhatsApp inbox, utaweza kutumiwa sehemu zote unazohitaji, hata ikiwa mpaka sehemu ya mwisho 120. Karibu naendelea kuwa nasi kuburudika zaidi. Ikiwa hautachangia basi usikose kesho mwendelezo wa simulizi hii ambao utaendelea kukujia papa hapa katika YouTube channel. Subscribe ili usikose kuendelea kuburudika na simulizi hii nzuri. Lakini pia usikose simulizi yetu inayoendelea inayoenda kwa jina la TOZANI, simulizi iliyobeba mambo ya kutisha lakini ya kusisimua, lakini zaidi ya kuburudisha kutokana na jinsi mwandishi alivyopangilia matukio ya simulizi hiyo. Jinsi ya kuipata ni rahisi sana. Ukiwa unaitazama video hii, angalia hapo kwa chini upande wa kushoto kuna jina la chaneli yetu Simulizi Mix. Ukigusa hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye chaneli yetu, na ukiwa kwenye chaneli yetu scroll down kidogo utakuta created playlist, utakuta pale ambazo zimekaa video, lakini nakwambia ndani kuna video ngapi. Utaangalia playlist ya TOZANI. Ukifungua playlist ya TOZANI utazikuta video zote zimejipanga kutoka sehemu ya kwanza mpaka tulipofikia, ambapo unaweza ukachagua sehemu ambayo unataka wewe kusikiliza kwa wakati wowote na muda wowote ule. Karibu Simulizi Mix Entertainment, ni jukumu letu sisi kuletea burudani na tena zaidi ya burudani. Asante, naendelea kuwa nasi Simulizi Mix Entertainment.